Kabla ya yote ningependa kutoa pole kwa janga kubwa ambalo limetukuta kama taifa kwa kuweza kuwapoteza wapendwa wetu kwenye ajali ya kubomoka kwa jengo. Kwa hiyo nadhani kama Watanzania tuko kwenye majonzi makubwa ambayo yametukuta, lakini yote na yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye ametoa na yeye ndiye anayetoa. Asanteni. Kiujumla kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuona tuko kwenye namna bora zaidi ya kuweza kuhakikisha tunapata matokeo chanya katika uwanja wa nyumbani, na kama mlivyo mashahidi Watanzania kwa sasa, kila Mtanzania ana matumaini na timu ya taifa. Kila Mtanzania anaamini kwa namna bora ambayo tunayo timu yetu kwa sasa, tuko kwenye namna nzuri na bora ya kuweza kuqualify na kwenda kwenye mashindano haya ya AFCON. Tumekuwa kwa kipindi kirefu tulikuwa tunasuasua kwa ajili ya kuqualify, lakini kwa hivi karibuni tumeona mapinduzi ya mapinduzi makubwa katika timu za taifa. Vile zile timu ambazo zilikuwa zinaonekana ndogo sasa hizi zimekuwa kubwa na zimekuwa na consistency za kuweza kuqualify na kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo vivyo hivyo Tanzania tumeendelea kuwa na matumaini na Taifa Stars, na kwetu kama wachezaji tunalijua hilo na tumejiandaa vyema kwa ajili ya vita. Maana sote tunaamini na tumejiandaa kwa ajili ya vita, na kesho haitokuwa tu mchezo wa mpira wa miguu, lakini itakuwa ni vita dhidi ya wapinzani ambao watakuja nyumbani, na kubwa kuhakikisha Tanzania inashinda vita hii, na kwa pamoja tuna qualify na tuna kupitia mchezo huu tunasahau yale magumu ambayo yametukuta saizi na simanzi na majonzi tuliokuwa nayo, lakini kupitia mchezo huu basi matokeo yawe faraja kwa ajili ya kutufariji mioyo yetu kwa kuwapoteza kwa namna moja au nyingine wapendwa wetu. Yes, camp yetu ilikuwa ni kwa ajili ya kujiandaa kwa michezo miwili ambayo ilikuwa ni Ethiopia na Guinea, na nadhani msisitizo mkubwa ilikuwa kila mmoja afahamu umuhimu wa michezo hii miwili, na lengo mama ni kuhakikisha tuna qualify, na ili tu qualify ni lazima tupigane kwa jasho na damu na kwa umoja wetu, kwamba benchi la ufundi, wachezaji, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hii ni vita ambayo tuko nayo nyumbani, hii ni mechi ambayo tuko nayo nyumbani na iko mikononi mwetu. Kwa hiyo kama itatokea tukapata matokeo tofauti na kushinda, basi ni jukumu letu kujilaumu sisi wenyewe, kwa sababu ni nafasi ambayo tulikuwa nayo na tulikuwa na kila sababu ya kuweza kushinda. Kwa hiyo benchi la ufundi mara zote linasisitiza kwa namna gani kila mchezaji aone umuhimu wa kuweza kushinda. Nadhani pia tuna historia nzuri, nikijaribu kukuweka sawa, kwa sababu nasema kuna historia nzuri. Ukiangalia kwenye michezo ya mwisho ya kuqualify kwenda AFCON, mara zote tumekuwa na matokeo mazuri. Tukikumbuka 2000 na AFCON za 2018 tuliweza kumfunga Uganda tukiwa nyumbani na kwenda qualify, lakini pia mara ya mwisho ya 23 tuliweza kupata matokeo mazuri tukiwa away Algeria. Kwa vivyo hivyo tunaenda kwenye mchezo ambao tunatakiwa tushinde ili tuweze kuqualify na tuko katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa na historia nzuri ambayo inampa nguvu kila mchezaji kuamini kwamba historia zile ambazo zimeweza kutokea zinaenda kujirudia. Lakini haiwezi kwenda kujirudia kwa historia peke yake, lakini itaenda kujirudia kwa namna bora ambao wachezaji tutaenda kupambana kuhakikisha tunamwaga jasho na damu ili tuweze kupata matokeo ya ushindi uwanja wa nyumbani.